Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Baada ya Ukraini kutangaza kuwa jeshi lake la anga limedungua droni 5 za Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia imejibu kupitia Telegram mapema Ijumaa asubuhi kuwa majeshi yake yamefanikiwa kushambulia wanajeshi wa Ukraine katika eneo la mpaka la Kursk nchini Urusi. Tangazo hilo limesema wahudumu wa anga kwenye helikopta za Mi-28NM walifanya mashambulizi usiku dhidi ya wafanyakazi, magari ya kivita na vifaa vya kijeshi vilivyokuwemo ndani ya magari ya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la mpaka wa jimbo la Kursk. Taarifa hiyo inasema pia kwamba ripoti za kijasusi zinaonyesha maeneo yote maalum yaliyolengwa yameharibiwa. Wakati hayo yakijiri, kwa upande wake Ukraine imesema katika taarifa yake ya Telegram iliyotolewa Ijumaa asubuhi, jeshi la anga la Ukraine kuwa limedungua ndege 5 zisizo na rubani zilizorushwa na Urusi katika majimbo yake ikiwa ni pamoja na Odessa na Poltava. Taarifa hiyo pia inasema kuwa Urusi ilishambulia kwa makombora matatu ya balistiki ya Iskander M. Shirika la habari la Reuters linaripoti kwamba gavana wa Kiev hajaripoti uharibifu wowote au majeruhi. Pia kwenye Telegram, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilichapisha Ijumaa asubuhi ya kwamba wameteka na kuharibu aina 5 za ndege kwenye Bahari Nyeusi. Pia walidai kuharibu boti 2 zenye nahodha na zilizokuwa zikielekea katika rasi ya Crimea. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.